Entered into a new year, they have to commit that year kwa Mungu, kuikabidhi mwaka mpya. Wanategemea kwamba mwaka mpya wataona vitu vipya.
Okay.
So since God is the Alpha and Omega, so they believe kuanza na Mungu na shida kubwa wanaanza na Mungu, hamalizi na they don't finish with God.
Okay, they don't do ile alpha na omega.
Yes, they just allow him to be the Alpha, but it's not the Omega, because most of them, they only believe fasting for 21 days, maybe 14 days from the beginning of the month, the year.
They don't omega. Okay.
Yeah.
Na kuna umeongea kitu kizuri. Kitabu cha Ufunuo kimeongelea kwamba Mungu ni alpha na omega, mwanzo na mwisho.
Yes.
Maana yake there is something umekiongea kizuri sana kwamba unapo fast not only to be your alpha, lakini pia he should be your omega.
Yes.
Mtu being an omega kwenye kipindi cha fasting, after fasting, kabla sijauliza kwanza, ni muda gani bora wa kufunga? Na kwa namna gani inapaswa mtu kufanyika? What's the best method of fasting?
Okay, fasting cha kwanza kuna fasting tofauti, kufunga kwa tofauti tofauti.
Okay.
Kuna kufunga which I can call it supernatural.
Okay.
Hiyo kufunga ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuongoza. Na kuna kufunga kwingine huko ambako watu wameshazoea kwamba mwaka ukiisha, tukianza mwaka tunatakiwa kufunga. So there are people who are fasting right now, but they don't know why are they fasting. Just because someone commanded them to fast, they are not even committed to that fasting because they don't know the reason why they are fasting.
Okay.
They're just waiting for a breakthrough. But fasting is more than a breakthrough.
Okay.
Fasting is more than kuomba vitu kwa Mungu. Fasting inakusaidia wewe mwenyewe binafsi kuua mwili so that roho awe na nguvu sana na kusikia, like to allow your spirit to have the access in the realm of the spirit.
Okay. Okay.
Because the more you fast, the more your flesh dies. It means you give Mungu, unamupa Roho Mtakatifu kukuwa na kutawala zaidi kwenye wewe binafsi. So you find that maybe as the way you said at first kwamba kuna mifungo tofauti tofauti ya issue inakuwa Wakristo wengi hamsikii Mungu, wanasikiliza tu sauti ya wachungaji wao. Fasting inatakiwa wewe binafsi msikilize Mungu anasemaje na wewe, inakusaidia sana.
Okay.